Na mimi nikampembeleza, nikampembeleza, akatoa hiyo kitu yake, alikuwa anataka kuinigiza mpaka mdomo, ilikuwa kubwa. Nikamshika tukang'ang'ana. Sasa mimi nikasema huyu hata akiniua, eri aniue, lakini akiigiza hapo mimi ataniua kabisa, ndio nalala na wewe. Sasa tukasukumana na yeye, venye alitoa longi yake, hey, mimi niliona kitu yenye sijaiona.
Kitu gani hiyo?
Alikuwa na mwili kubwa. Nikamwambia wewe, inakuomba, nakuomba tu na kunyenyekea. Nikampigia magoti, nikamshika miguu, nikamwambia wewe, inakuomba, nakuomba, hata sijapona. Na saa hiyo wacha nikuambie, mimi kale katoto nikienda kujifungua hospitali nilikuwa nimekatwa na huku njia yetu. Sasa kwa sababu huyo mtoto alikuwa mkubwa, nilikuwa nimekatwa na nimeshonwa, unaona. Sasa bado sikuwa nimepona vile, unaona, bado nilikuwa na uchungu, hata kukaa kwa kiti sikuwa nakaa vizuri. Sasa nikamwambia usilale na mimi kwa sababu hata uchungu wenye niko nayo hata nashindwa nitafika kwetu lini, niende tu nipumzike. Kwa majina yangu naitwa Regina Muthoni Kariuki na nilizaliwa Murang'a, alafu tukahamia Nyahururu na tulizaliwa tukiwa watoto 11.
11.
11, Lakini mmoja aliweza kufariki, yule brother yangu mmoja mkubwa aliweza kufariki, so tukaachwa watoto 10.
Mungu awabariki sana.
Then kutoka hapo mimi nikiwa class 4 ndio babangu alienda akanunua shamba Nyahururu na akaweza kujenga, kwa sababu huko Murang'a tulikuwa na kanyumba kadogo. Sasa hapo ndio tulihamia Nyahururu na tukaweza kuendelea na masomo, lakini nikifikia darasa la 6 babangu aliweza kugonjeka stroke, ilimshika akitoka kwa barabara akiwa alikuwa na baiskeli. Nakumbukaga hiyo siku kwa sababu alikuwa anatokea jioni kazi, akikuja alianguka na baiskeli kwa barabara. So hapo ndio tulimuendea, akapelekwa hospitali, alilazwa 1 month. Kisha baada ya mwezi moja akalemewa kabisa na stroke, alafu sasa akaaga nikiwa darasa la 6. Sasa kutoka hapo masomo yangu ikakaa vibaya, nikaigiwa na stress kwa sababu nilikuwa napenda babangu sana. Lakini nikaendelea na shule mpaka class 8. Sasa hapo venye nilimaliza class 8, sasa hapo ndio kulikuwa December. Nakumbukanga kulikuwa December wakati watoto wanataili. Sasa kuna huyu kijana wa sister yangu alikuwa anataili. Sasa mimi nikaambiwa niende ndio akipikiwa chakula napeana huko hivyo hivyo, tulikuwa lika moja na huyo kijana. Sasa kuna wageni walikuwa wametembea huko kwa sister yangu. Sasa hao wageni mmoja wao alikuwa kijana. Sasa kawaida mimi nilikuwa na 14 years. Mimi sikuwa naelewa sana mambo mingi, nilikuwa tu msichana mdogo. Ukumbuke nimemaliza class 8 na bado nakuanga tu na ile tu stress ya babangu, kwa sababu nilikuwa najua tu masomo haitakuwa sawa, kwa sababu baba yetu ndiye alikuwa anatusomesha, ndiye alikuwa na uwezo. Sasa venye babangu alikufa, mama yangu alilemewa kwa sababu tulikuwa wengi, alilemewa. Saa mtu akifika class 8 hakuwa anaendelea na masomo tena. Sasa mimi nikiwa kule kwa sister yangu hiyo December, sasa huyo kijana ndio alikuwa wanakuja kuangalia huyo mtoto. Sasa walikuwa wanakuja hivyo, wanakuja hivyo. Sasa siku moja huyo kijana akaniambia nimzindikishe. Na kawaida mimi nikamzindikisha, sikuwa nafikiria mambo mingi, sikuwa nafikiria kuna mambo inaweza tokea, kwa sababu already nilikuwa tu mdogo na sikuwa najua anything, I was small girl. Sasa nikamzindikisha siku ya kwanza, akakuja siku ya pili, hivyo hivyo. Sasa siku ya tatu.
So nikuulize, hii time kumsindikisha, ulikuwa unamsindikisha akienda job ama alikuwa anaenda wapi?
Alikuwa akitoka job anakuja kuangalia huyo mtoto wa sister yangu venye anaendelea, kwa sababu ni yeye alikuwa ameachiwa huyo mtoto amwangalie venye alitairi, unaona. Sasa huyo kijana ndio alikuwa anakuja kuangalia mtoto akitokea kazi. Sasa hiyo siku ilikuwa siku ya tatu. Sasa venye alikuja kuangalia huyo mtoto wa sister yangu, sasa hapo ndio alikuja akaniambia nimfikishe hapo kwa gate. Sasa mi nikamfikisha kwa gate. Sasa kutoka hapo, sasa ndio huyo kijana siku ya tatu venye nilimfikisha kwa gate, akaniambia tufike hapo kwa duka, kuna kitu anataka kunibaia. Na mimi unaona nilikuwa tu sikuwa nafikiria mambo mingi. Sasa ndio tulifika kwa duka, akanipatia 100.
Sasa mimi hiyo wakati kupatiwa 100 ilikuwa pesa mingi sana kwangu. Sikuwa najua pesa sana kwa sababu hakuna mtu alikuwa ananipea pesa. Sasa huyu kijana akaniambia twende na yeye, hata kuna kitu ingine anataka kunipatia. Sasa mimi sikufikiria ati huyu ni mtu anaweza fanya mambo zingine kwa sababu alikuwa tu innocent. Sasa ndio tulienda na yeye, tukaenda tu tukiongea, akinipea tu story hivyo hivyo, nilijikuta kwake.
Haya.
Mimi nilijipata kwake. Juu tulitembea tu akinipea tu story, tu story, tu story, lakini yeye anaona mimi ni msichana mdogo. Sasa hapo ndio tulienda mpaka kwake. Venye tulifika kwake, akanipikia chai na mkate iko na Blue Band. Sasa mi kuona mkate iko na Blue Band, hey, saa mi si nikakula, nikaona kwani huyu mtu ako sawa aje, ni tajiri. Kwa sababu mkate iko na Blue Band, kwetu kulikuwa na shida, hakukuwa na vitu kama hizo. Sasa harakati ya kukula mkate nini nini, mi niliona tu kijana amefunga mlango. Sasa venye alifunga mlango, akaanza kunishika matiti. Nilikuwa na matiti kidogo. In fact, wacha nikushtue. Hiyo time nilikuwa class 8 venye nilimaliza, kwa sababu nilikuwa tu virgin, sikuwa najua mwanaume. Nilikuwa nyuma yake, nilikuwa nimeanza kupata period zangu kama 5 months ago nyuma. So unaona sikuwa najua mambo mingi. Sasa hiyo siku huyo mwanaume alinishika, akaanza kunishika, kunifinya matiti, nikienda kupiga nduru ananishika mdomo. Alichukua shuka ya kitanda yake akanifunga mdomo. Nakwambia venye alinifanyia, nakumbukanga mpaka wa leo, nasikiaga hiyo kitu, hiyo kitu haijawahi niisha, hata kama ni miaka mingi haijawahi niisha. Nasikiaga hiyo uchungu mpaka wa leo, kwa sababu mimi niliona kitu yenye sijaiona na macho yangu. Ilikuwa siku ya kwanza kuona mwanaume, sikuwa nimeona mwanaume. Nakwambia wakati alilala na mimi, alilala na mimi na yeye ni mkubwa kuniliko. Nakwambia alinifanyia unyama. Hey, nikatoka damu, nikalia, nikatoka damu ikajaa kwa kitanda. Yeye haachi. Sasa mi nikasikia uchungu mwingi sana, alafu venye aliona venye amefanya, akanifungulia mlango, akaniambia niende. Na yeye akatoka, akafunga mlango, akaenda. Na hakuna maji aliweka ati ya kuoga, hakuna. Yeye alivaa tu nguo zake, akaniambia tu nijipaguze na hiyo shuka, hiyo shuka sasa sijui alienda kuitupa wapi. Akaniambia mi nitoke niende. Mimi nilienda, hata sikuwa nawezana kutembea. Mimi nilienda polepole, nikaenda polepole mpaka nyumbani. Venye nilifika kwa sister yangu, nikajua sasa huku siwezi ingia. Nikatoka hapo, nikaenda mpaka nyumbani, kwa sababu kutoka kwenye sister yangu alikuwa hakukuwa mbali na kwetu, lakini ulikuwa unatembea kama 40 minutes. Saa mi ndio nikatembea kwetu. Kufika kwetu, mimi nikashindwa kuingia. Sasa mimi nilienda na hapo nyuma ya nyumba. Sasa nikasikia venye mamangu anasema, wakashindwa nilienda wapi, wameambiwa na sister yangu nilipotea, hanioni, ni usiku imefika, hanioni. Sasa mi ndio nilikaa nyuma ya nyumba ya ile kitchen. Kitchen za kitambo unaona venye zilikuwa zinakaa. Kwetu zilikuwa tu ni nyumba za matope tu. Hata saa hizi hakujai kuwa kuzuri. Ni hivyo tu, kuko tu hivyo. Sasa mi venye nilisikia vita yenye nimepangiwa, nikajua sasa hapa mimi nimeisha. Mimi nikajitokeza tu. Nilikuwa nimekaa tu hapo nyuma ya kitchen, lakini sasa nikajitokeza tu nikaingia nyumba. Venye niliingia nyumba, mamangu akaniuliza, "Ulikuwa wapi?" Saa hiyo hata siwezani kutembea. Saa hiyo siwezani kutembea kitu. Then nguo yangu na huku nyuma imejaa damu. Sasa mamangu akaniuliza, "Na hii damu naona ni nini? Kwani ulikuwa wapi?" Kabla sijamrudishia, nakwambia alinichapa kichapo ingine. Nikapatana na kichapo, alinichapa mpaka ile kidonda sasa. Unajua sasa nimefunguliwa virginity yangu. Sasa huyo brother yangu mwenye alikufa, walinichapa na mamangu nakwambia mpaka viboko zilikuwa zinapitia mpaka na huku nyuma kwa hiyo kidonda.
Yaani hukupewa chance hata ya kujitetea?
Sikupewa chance. Mama yetu alikuwa yule mbaya, hangekupea chance. Alikuwa mpaka anakulalua mpaka na mdomo, mikono, anakulalua na kuweka mpaka vilema. Nakwambia nilichapwa vita, nikafura mwili mzima. Na saa hiyo damu imejaa na huku, ukumbuke nimetolewa virginity, tena nimekuja kupatana na vita ingine sasa ya mzazi. Mimi sasa nikakaa kama nimekufa. Mimi nakwambia hata kuongea sikuwa naweza kuongea, nilikuwa nimefura uso kila mahali.
Venye sasa mama yangu aliniachilia, nilienda tena nikarudi kwa yule kijana, nikakuta hayuko. Nilikaa hapo kwa mlango yake mpaka nikalala hapo. Nililala hapo sasa. Nakwambia sasa huyo kijana ndio alikuja the following day asubuhi, akanipata kwa mlango yake. Venye aliniona akaniuliza ni nini, nikamwambia mimi nimechapwa kwetu na nimefukuzwa. Sasa mimi huku kwako sitoki kwa sababu ni wewe unajua venye ulinifanyia, umeniharibia kila kitu. Sasa huyu kijana akajua anaweza shikwa, alafu Mungu akamsaidia, hakuniacha. Hapo ndio alinichukua, akaenda sijui nani alikopa pesa, akanichukua, akachukua tunguo. Sasa mimi akaniekea maji, akaniambia nioge, tukaenda tukapanda gari.
Sasa akakupokea vizuri venye ulirudi sasa.
Sasa venye nilirudi na akaona venye niko na anajua hii mesi yote ni yeye alifanya. Sasa hapo ndio alinichukua, tukaenda mpaka kwao, all the way mpaka Nanyuki, akanipelekea mama yake. Sasa venye alinipelekea mama yake, mama yake kuniona, ukumbuke sasa hapo mama yake na baba yake walikuwa uhai. Baba yake alikuwa amegonjeka stroke, alikuwa na sukari, alikuwa amekatwa miguu mbili, alikuwa anakalia wheelchair. Sasa mimi nilimkuta tu ako hivyo, amekalia hapo nje wheelchair. Mama yake na yeye juu ya venye mzee yako aligonjekaga depression. Sasa mama yake alikuwa anajiongelesha huko nje kwa barabara nini, nikaona huyu mama ni kama mgonjwa. Sasa mimi nikakaa huko. Sasa huyu kijana akaniambia sasa tutakaa huku kwa sababu sasa hatuwezi rudi kule. Tukirudi kule kutalete shida na utaendelea kuchapwa, na juu unachapwa juu yangu, wacha tukae huku kwetu nyumbani. Sasa kijana akaanza kutafuta tuvibarua tuvibarua. Sasa mimi nikaendelea kupona, nikaendelea kupona, nikimaliza mwezi sasa nikakuwa nimepona kabisa. Sasa kumaliza mwezi mimi nilianza kutapika, nikaanza kutapika, nikagonjeka, nikaanza kuanguka huko nje, mimi sijui ni nini. Sasa sisa ya huyu kijana, kijana akaenda akauliza sisa yake, ah, huyu msichana anaaguka aguka, sijui ni nini shida yake na anatapika kila saa. Sasa sisa yake akamwambia acha nikuje tumpeleke hospitali. Sisa yake akakuja wakanipeleka hospitali. He, kwenda kupimwe. Mimi daktari akasema, akanipatia kachupa akaniambia enda uniletee makojo. Nikamuuliza makojo ni ya nini? Sasa hiyo unajua mimi sijui. Akaniambia enda uweke makojo hapa alafu uniletee. Nikaenda nikakojoa nikamletea makojo. Kulete mkojo kupima. Daktari akaambia kijana, huyu msichana ako na mimba. Hey, mimi sijaisikia kitu kama hiyo. Nikamuuliza mimba ni nini? Akaniambia sasa uko na mtoto ndani yako. Sasa utazaa, sasa utakuwa mama. Unaona venye mama yako alikuzaa, sasa utakuwa na katoto. Guy, mimi nikachanganyikiwa. Nakwambia mimi nikashindwa nitaanzia wapi? Mtoto ni nini? Analeagwa aje? Niko just 14 years. Mimi nikalia nikalia nikalia, kijana akanichukua na sisa yake tukarudi nyumbani. Sasa sisa yake akaambia kijana, sasa unafaa utafute kazi juu sasa kama ni mtoto anakuja lazima sasa mjue venye mtafanya. Mimi sasa kijana alikuwa anaenda anatafuta vibarua, anakuja anatafuta vibarua, mimba ikaendelea kukua, mimba ikaenda hivyo ikaenda hivyo. Mimi sasa nikaanza sasa kuona mimba imeanza, tumbo yangu imeanza kukua kubwa, mpaka nikaanza kusikia sasa mtoto wako kwa tumbo. Mtoto wa kwanza nikazaa msichana.
Kule kule kwao nyumbani sasa.
Sasa tuko kwao nyumbani. Sasa sitarudi kwetu. Sasa mimi sasa tulipotea, tulitafutwa, tulikosa. Sasa hakuna mtu anajua kwenye tuko. Sasa sisi tulipotea, sasa tuko huko sasa Nanyuki. Kunaitwa Timau huko.
Na wakati ule ukiwa na mimba walikuwa wanakutreat aje ile familia?
Sasa huko ni mashida, wacha nikuambie ndugu yangu, huko ni mashida guy, huko ni mashida, unasikiaga mashida, huko ni kama kichaka huko. Kwa hiyo kijana, hata ndio maana alikuwa amekuja na huko Nyahururu town, na kuambia huko kwao kuna mashida, alafu kuna hizi wanyama za misituni, ni kunakaa tu msitu msitu. Hiyo shamba ya baba yake alikuwa amepewa wakati wa Moi. Sasa ni zile mashamba zilikuwaga na misitu misitu. Sasa huko ni kuoga, kulikuwa na uoga sana, hungeachwa huko peke yako. Sasa kijana alikuwa anaenda kibarua. Sasa na huko hivyo karibu na Meru kulikuwa na kampuni ya maua. Sasa huko ndio akaenda akaajiriwa. Sasa alikuwa anakuja every Saturday. Sasa ananiacha huku na sister yake na mama yake. Sasa baba yake kukaakaa kama mwaka moja, baba yake aliaga dunia kwa sababu ya hiyo sukari. Alikuwa na sukari na alikuwa amekatwa miguu mbili. Sasa ndio huyo akaaga akakufa.
Sasa tukabaki na mama yake. Mama yake sasa ile depression ikakuwa kubwa zaidi. Sasa mimi hapa naendelea kulea katoto kangu, nikaanza kutafuta tu vibarua vibarua twa kulima, naenda nalima, napewa viazi, naenda nalima, napewa mahindi. Hata sikuwa nalipwa na pesa. Nilikuwa nikilima nalipwa na chakula. Kijana na yeye anakuja Saturday chenye amepata, tukaanza sasa kujenga jenga kanyumba kama tope. Sasa hapo ndio tukajenga kanyumba kama tope na nyasi juu, kwa sababu hatukuwa na uwezo. Tukajenga nyumba ya nyasi juu na matope, tukaanza kukaa. Kukaa kaa, unaona venye nilijifungua hivi, mimi sikuwa najua anything. Mtoto akimaliza miezi 4, mimi nikapata mimba
Ingine tena.
Ingine. Sasa yule sister ya kijana, mimi hakuniambia kuna venye mtu anafanyaga. Venye nilijifungua mtoto, kijana alikaa sana bila kulala na mimi. Kwa sababu hata yeye hakuwa anajua mambo mingi, alikuwa anaambiwa ati ukilala na mtu akiwa na katoto kadogo si mzuri, unaachilia anapona kabisa. Sasa mimi ikifikia miezi 4 ndio alilala na mimi. Kulala na mimi hivi nikapata mimba ingine. Sasa huyu mtoto hata hajamaliza kunyonya. Mimi sasa kumaliza mwezi ingine moja, mtoto sasa anaelekea miezi 5, 6, nikaanza tena kutapika na kuumwa na tumbo. Kwenda hospitali nikipeleka huyu mtoto clinic, ukumbuke nilikuwa napeleka mtoto clinic. Nikipeleka mtoto clinic, nikaambia daktari venye nasikia. Daktari akaniambia, "He, sasa unataka kusema ni mimba ingine uko nayo? Ebu enda upimwe." Kwenda kupimwa nikaambiwa niko na mimba. Nikalia tena. Kijana akakuja nikamwambia, "Mimi daktari ameniambia niko na mimba." Guy, mimi maisha yangu ikaanza sasa kwenda down sasa, ikaanza sasa kukua chini kabisa. Sasa kijana akashindwa tutafanya nini? Sasa ninanyonyesha na niko na mimba na hakuna kazi. Kanyumba ndio tumejenga ka matope na nyasi juu. Kijana ndiye anaenda hiyo kibarua ya maua, na ujue huko walikuwa wanalipwa after 2 weeks, after 2 weeks, na ni kamshahara kadogo. Haya, sasa mama ya huyu kijana sasa, mother in law, ukumbuke sasa ako na depression. Alikuwa anajiongelesha, anajiongelesha. Siku moja tulimkuta kwa kitanda yake amekufa. Hakuwa anakula. Nilikuwa nikipika, nikimpatia chakula hakuli, hakuwa anapika. Sasa hakuwa anakula chochote. Alikufa juu ya kujiachilia, juu ya hataki kukula. Ni kama tu alikuwa anataka tu kukufa. Tulimkuta amekufia kwa kitanda yake. Sasa tukaanzia tena ni mazishi ingine sasa. Ukumbuke sasa father in law amekufa, sasa mother in law amekufa. Sasa boma imeachwa haina mtu. Sasa ni sister yake na mimi na kijana. Lakini kulikuwa na watu wengine, lakini walikuwa mbali. Wengine walikuwa wameolewa, wengine walikuwa wameoa. Sasa ni sisi tuko kwa hiyo boma. Sasa mimi nikalea ile mimba yangu tena na mashida na kulia. Sasa tena nikazaa mtoto wa pili kijana. He, sasa kuzaa, daktari akasema nikimaliza miezi 5 niende aniambie venye nitafanya. Wacha ni sasa nikushtue. Tena mtoto wa pili nikienda tena ati daktari anionyeshe venye nitafanya, already nilikuwa na mimba ingine.
Tena.
Tena. Mimi nilipata watoto wangu kama mapacha. Nakwambia hao watoto wangu wameachana kama mapacha. Hata huwezi jua ni nani mkubwa ama ni nani mdogo. Sasa kijana venye aliona nimepata mimba ya tatu, hapo ndio kijana alipotea. Alienda kabisa na akapotea.
Akakuacha kwa boma.
Aliniacha kwa boma sasa. Sasa venye alienda, mimi sasa nikaachwa na mimba na tutoto tuwili, na ukumbuke ni tuchanga, ni tudogo kabisa. Mimi nakwambia hiyo siku nililia, nikalia, nikaomba, nikaambia Mungu anionekanie kwa sababu sasa mi maisha yangu imeharibika kabisa. Na ukumbuke kwetu nilipotea. Kwetu ukumbuke nilipotea. Sasa siwezi rudi kwetu. Niko na mimba ya tatu na niko na watoto wawili. Sasa mimi nikaenda hivyo. Sasa mimi nikaenda nikaanza kupewa na wamama wa kijiji chakula, wakanilisha chakula, wakanilisha chakula mpaka nikajifungua mtoto wa tatu. Sasa mimi venye nilijifungua mtoto wa tatu, nikaona sasa huku mimi nitakufia huku juu ya shida. Sasa hapo ndio mimi nilichukua watoto wangu. Nilitoka huko usiku wa saa 10. Kwa sababu kutoka kwenye boma iko na kwenye barabara iko, labda uende na masaa 4. Ni mbali sana kutokea kwa lami. Sasa hapo ndio nilitoka, Nikaenda polepole, nimeshika katoto, niko na kengine bado kanafaa kubebwa, na aka kenye nimebeba sasa ni kadogo kabisa, nikakengee sasa, ni kadogo sana kabisa, na ukumbuke sina nguvu. Mimi nikatokea mpaka kwa barabara, nikafika kwa barabara. Venye nilifika nikaanza tulikuwa tumechoka sana na watoto, tukakaa hapo kwanza, tukalala hapo sasa kwa barabara. Sasa alafu nikaamuka, nikaanza sasa kusimamisha magari. Nikiona gari imekuja najaribu kuisimamisha ndio niombe lift. Ukumbuke sina anything. Sasa ndio nikaanza kuomba nini lift. Manisani zinakuja zinaenda, zinakuja zinaenda, zinanipita zinanipita, zinanipita zinanipita. Sasa ndio lori ilikuja. Saa hiyo masaa imeenda, masaa imeenda, ni saa 6 ya mchana sasa. Ukumbuke tumekauka, hatujakula, watoto sina chakula, aka kadogo nikakunyonya, hata sina hata maziwa, matiti haina kitu. Mimi nimekaa tu, nimechanganyikiwa kabisa. Sasa ndio lori ilikuja. Lori ikakuja, mimi nilisimama kwa barabara katikati. Nikasema sasa ikitaka kunikanyaga wacha inikanyange. Mimi nikasimama kwa barabara katikati. Sasa hapo ndio nikaomba lift. Lori ilikuja ikasimama kando. Huyo mzee akatoka. Akaniuliza, kwa nini unataka kujiua? Kwa sababu umesimama kwa lami, ulikuwa unataka nipitie wapi? Kwani uko na shida? Nikamwambia yeye. Akaniambia watoto ni wako? Nikamwambia yeye. Shida ni gani? Nikamwambia mimi nataka unipee lift, uniweke Nyeri town, then kutoka hapo niombe lift mpaka kwetu. Akaniuliza kwenu ni wapi? Nikamwambia kwetu ni Nyahururu. Akaniambia ni sawa. Akachukua tutoto akatupandisha kwa lori. Ukumbuke hiyo lori ni kubwa, ni trailer, ni kubwa kabisa. Sasa hapo sasa ndio akanipandisha tutoto tukalala hapo. Mimi kuingia tu kwa hiyo gari nilianza tu kulala. Tukakuja tukakuja tukakuja. Kulikuwa na kishamba kikubwa sana kenye tulipitia kenye hakina kitu, pande hii na pande hii hakuna kitu, ni lami tupu. Sasa huo driver ndiye alikuja akasimama kando tena. Mi nikafikiria anataka nini? Anataka kujisaidia. Akasimamisha lori hapo kando, akatoka akazunguka hii pande yangu, akanifungulia, akaniambia nishuke, akanishika mkono nikashuka, akafunga mlango, akaniambia sasa hii lori yangu na huku nyuma kuna vitu nimebeba na napeleka children home, mikate, masoda, nini nini, marazi, nataka ukuje nifungue tuchukue vitu za kukula upe hao watoto maziwa na mikate. Sasa tukaenda, akafungua lori na huku nyuma, akaingia, akapanda, akaingia, akanivuruta, akanivuruta juu juu, lori ni kubwa, akaniingiza huko ndani. Mi kuingia ndani nilishtuka, lori haikuwa kitu.
Ilikuwa empty.
Ilikuwa empty na marazi tu huko, kuna mamattress na kuna mablanketi na mamitungi hapo, sijui ni mamitungi ilikuwa na nini. Lori haikuwa na chakula. Venye tu aliniingiza akafunga hiyo lori na akailock. Alafu zile milango za mbele alikuwa amezilock venye watoto hawawezi toka. Akaniambia sasa, unajua aje, mimi nataka kulala na wewe hapa. Nikamwambia aje sasa, naweza aje sasa? Nikamwambia mimi sina nguvu, hata niko na katoto ka miezi 2 na ako umeona katoto ni ka miezi 2 na kanyonyesha, hata bado natoka damu, sijapona, sina nguvu. Na nimekwambia mimi bwanangu alipotea akaniacha. Sasa mi hata nilikuwa narudi kwetu. Akaniambia hapana, venye uko hivyo ndio nalala na wewe. Sasa tukasukumana na yeye venye alitoa longi yake. Hey, hey. Mimi niliona kitu yenye sijaiona.
Kitu gani hiyo?
Alikuwa na mwili kubwa. Nikamwambia wewe, nakuomba, nakuomba tu na kunyenyekea. Nikampigia magoti, nikamshika miguu, nikamwambia wewe, nakuomba, nakuomba, hata sijapona. Na saa hiyo wacha nikuambie, mimi kale katoto nikienda kujifungua hospitali nilikuwa nimekatwa na huku njia yetu. Sasa kwa sababu huyo mtoto alikuwa mkubwa, nilikuwa nimekatwa na nimeshonwa, unaona. Sasa bado sikuwa nimepona vile, unaona, bado nilikuwa na uchungu, hata kukaa kwa kiti sikuwa nakaa vizuri. Sasa nikamwambia usilale na mimi kwa sababu hata uchungu wenye niko nayo hata nashindwa nitafika kwetu lini, niende tu nipumzike. Akaniambia hapo ndio naingia. Akaanza kutoa longi, akatoa mchipi, akaanza kunichapa na mchipi. Mchipi inakaa hii ya Maasai. Akanigonga moja ya mgongo. Sasa ndio anishtue kabisa. Akaniambia toa suruali yako. Kutoa suruali, hata nilikuwa sikuwa na pad, nilikuwa nimeweka kitambaa. Kitambaa imejaa damu kwa sababu sina hata pads, sina chochote. Matiti imefura, matiti moja ilikuwa imegojeka.
Akaniambia nalala na wewe. Sasa akang'ang'ana na mimi, nikampembeleza, nikampembeleza, akatoa hiyo kitu yake. Alikuwa anataka kuiniingiza mpaka mdomo, ilikuwa kubwa. Nikamshika tukang'ang'ana. Sasa mimi nikasema huyu hata akiniua, eri aniue, lakini akiingiza hapo mimi ataniua kabisa. Mimi sasa hapo ndio niling'ang'ana naye huko ndani sasa kwa lori, ananichapa, akanichapa. Mwisho mwisho hiyo kitu yake niliona tu imeanguka. Ilikuwa imesimama hivi, ilianguka tu yenyewe. Akavaa rongi, alikuwa na kinyasa, akavaa kinyasa na akavaa rongi. Kutoka hapo sasa ndio akanifungulia. Na sasa ukumbuke akinichapa nilikuwa bado natoka damu. Haya, akanifungulia, hakunirushanisha, akanishikilia tu nikaanguka chini. Akatoka, akafunga. Mimi nikifikiria sasa atatufikisha, alienda akafungua, akatoa mtoto moja moja, moja moja, aka kadogo akanipatia, ni kama kunirushia hivyo. Akanirushia, akaniambia ameenda, akaingia, akafunga, akaenda. Si tulikaa hapo hapo kando ya barabara na uchungu tena, karibu hata niraruke na huku kwenye nimeshonwa. Sasa ukumbuke katoto kako na miezi 2. Sasa nikakaa hapo nikalia, nikaambia Mungu wangu, sasa mimi Mungu wangu, mimi naenda wapi? Mimi naenda kujiua. Mimi sasa gari yenye itakuja, mimi nitaacha watoto hapa kando, nitasimama kwa barabara, gari ikuje inikanyange inimalize, kwa sababu mimi hii shida sitawezana nayo, ni mingi sana. Sasa hapa nimeachwa kwa barabara, sina kwa kwenda, sina hiyo gari imeenda, sijui sasa nitapewa lift gani. Bahati mzuri Nissan ilikuja na ilikuwa imejaa. Nikasimama kwa barabara katikati hivi, nikafanya hivi, nikafanya hivi. Huyo driver alikuja akasimama, huyo makanga akatoka, watu wakatoka wote kwa Nissan. Nakumbukanga watu walitoka wote kwa Nissan. Huyo dereva namkumbukanga mpaka wa leo. Walitoka wote, mpaka kulikuwa na wamama wazee, wakatoka wakaniuliza msichana nini, kwenda kuangalia pale wakapata kuna katoto kadogo. Nikawaelezea venye kumeenda kwa hiyo lori, nikawaelezea shida yenye niko nayo na mpaka natoka damu, sina chochote. Kuna mama hapo alikuwa na shuka akanipatia leso nikajifunga. Hao watoto wakaingia gari, wakashikwa, kila mteja akashika mtoto moja moja, na mimi sasa nikapewa kiti. Driver tukaenda akatuweka Nyeri Town. Sasa hiyo safari yangu sasa ikaenda hivyo mpaka Nyeri Town. Sasa venye tulifika Nyeri Town, driver akaenda akaongea na gari za Nyahururu, nikaenda nikapewa lift tena. Na huyo driver akanipatia 200.
Mungu ambariki sana.
Sana, namuombeaga, namkumbukanga mpaka wa leo na sijai muona tena. Namkumbukanga, alafu akanipatia 200. Na venye tulifika Nyeri Town, watu walikuwa kwa gari wakatubaia chakula na watoto. Tulipelekwa hapo hoteli, tukakula chakula, watoto wakakula na nikapewa 200. Haya, na nikapewa mpaka maziwa ya mtoto. Sasa hapo ndio tukapandishwa gari za nini? Za Nyahururu. Tukaenda mpaka Nyahururu. Ukumbuke sijaenda, sijarudi kwetu sasa saa hiyo. Nimekaa kaa sasa bila kurudi kwetu. Kutoka ile siku sijawahi rudi. Sasa venye nilifika Nyahururu, ile 200 nilikuwa nimepewa, sasa ndio nikachukua tugari twa kwetu, nikalipa, nikafika mpaka nyumbani. Nakwambia sasa mimi kufika kwetu, venye mama yangu aliniona tena na watoto, niko na gakenge, niko na utu twingine tuwili, venye aliniona mimi nienda nikaingia gate, mamangu alipiga duru, walipiga duru. Brother yangu mwingine akatoka, wakaambia mamangu, huku hakuna pahali huyu anakaa, si alienda sasa hivi amerudi na watoto watatu, anataka tumpeleke wapi? Sasa brother yangu akaambia mamangu, acha nikuambie, hii shamba si ya wasichana, hii shamba ni yetu vijana. Huku hakuna makao ya wasichana, msichana aende akaolewe, na huyu hatumjui, na usipewe stress, aende kwenye alitoa watoto awarudishe huko. Mimi nakwambia nilifungiwa gate. Umeshawahi fungiwa gate? Na nikuwe nilifungiwa gate, nilikaa nje ya gate.
Mama yako akakufungia gate?
E, na hata umbwa ikafunguliwa. Na ni kwetu, mimi nilikaa kwa gate. Ujue sasa ni gĩcagi, hakuna mtu atakuja kukutetea. Mimi tena nilichukua watoto na ni usiku, tulilala kwa shamba. Tulilala kwa shamba na watoto na kulikuwa na baridi. Aka katoto nilikaingiza sasa kwa sweta yangu ndani, nikakafunika hivi na kaleso kenye nilipewa. Tulilala hivi kwa mahindi kwa shamba. Asubuhi yake nilikuwa natetemeka, karibu hata nianguke. Tukaenda, tukaenda mguu mpaka town. Kufika town, Kwetu Nyahururu kuna kuanga na hii inaitwa Thompson Falls. Unajua Thompson Falls? Sasa hiyo nikasema sasa huko ndio tunaenda kujirusha sisi wote na watoto. Sasa tukashika njia. Tukienda hivi tutoto hata tumechoka hatuwezani kuenda. Ndio nilikutana tena na mtu driver. Alikuwa amevaa uniform za driver, shati ya blue na long ya black. Alikuwa amevaa hizo nguo za driver. Sasa aka katoto kamoja kaka nini kaka step hivi karibu kaaguke. Sasa huyo driver ndio akakashika, akaniuliza, "Mama, ni nini?" Nikamwambia mimi ni shida yenye niko nayo hata we mwenyewe huwezi nisaidia. Akaniuliza, "Shida ni gani?" Nikamwambia mimi nilikuwa nimeolewa na sasa huko shida ikakuwa mingi, mzee alienda akaniacha na watoto watatu. Sasa mimi kukuja kwetu nimefukuzwa kwetu. Sasa mimi sina kwa kwenda. Huyo driver akaniuliza, "Sasa unataka nikusaidie ni aje?" Nikamwambia sasa mimi chenye nataka unisaidie nacho ni kwenye tu utanipeleka tu, hata kama ni wapi, niende tu niajiriwe tu na watoto wangu wapate tu chakula, hakuna kitu ingine mimi nataka, ni hiyo tu. Sasa huyo driver hakuniacha, akaniambia mimi nitakupeleka kwa bibi yangu mkae na yeye. Huyo driver alinichukua akanipeleka mpaka kwa bibi yake. Sasa ndio tulienda mpaka kwa bibi yake. Alikuwa anabeba na Nyahururu tu Nairobi, alinipeleka kwa bibi yake. Sasa huko ndio tulienda tukakaa na bibi yake. Sasa mimi nikakuwa kama maid kwake, na juu bibi yake na yeye alikuwa amejifungua mtoto na mimi niko na katoto. Sasa tulikuwa tunakaa kama wamama wawili kwa nyumba. Sasa mimi nilikuwa nafanyia huyu kazi ndio watoto wangu wakule. Tukakaa, huyo mama akakuwa na roho mzuri na abiaga tu Mungu ambariki penye yako. Wakakaa na mimi sasa kama wazazi wangu tu, watoto wakakua, watoto wakakua. Mimi nilikuwa tu active kutoka kitambo, nilikuwa nafanya kazi vizuri. Huyo mama akafurahi, akaniambia sasa nitakuangalia utu tutoto uende uajiriwe kazi, hata kama ni ya hoteli. We unaenda unafanya kazi, unakuja jioni, ndio at least unapata kitu ya kupea tutoto. Ndio aka kasichana kakianza kuenda shule, tukapeleke shule ya nasari. Sasa mimi hapo ndio nikaenda nikaajiriwa ka hoteli. Sasa kutoka hapo sasa huyo driver ndio wakaona sasa ninafanya kazi vizuri kwa hoteli, wakaanza sasa kuniorganizia venye naweza koboa kanyumba kangu kasingo. Wakaenda wakanitafutia kanyumba wakanikombolea. Sasa kutoka hapo sasa ndio wakanibaia kitanda na mattress na blanket.
Karibu tu na pale kwao.
Karibu na pale kwao.
Wakakutafutia kasingle, wakakuwekea vizuri.
Sasa
sasa anza maisha yako.
Nianze sasa kujikaisha, unaona. Sasa kutoka hapo sasa mimi nikaanza kujikaisha na tutoto wangu. Sasa hapo karibu kulikuwa na daycare. Sasa huyu mama akaniambia utaongea na huyo mama wa daycare, utakuwa ukimwachia watoto, mnaongea naye vizuri na kulipisha vizuri. Huyo mama wa daycare alikuwa ananilipisha 30 bob kila mtoto 30 bob. Sasa hiyo ni 90 bob kila siku, alafu nawaachia chakula. Sasa mimi nilikuwa na ukumbuke nilikuwa nimeajiriwa kazi ya 150. 150 ukitoa 90 bob naachwa na 60 bob. Hii 60 bob ndio kukula na ndio kukunywa. Kanyumba kalikuwa ka 1200 na hata nilikuwa nashindwa kulipa. Sasa nikishindwa kulipa nilikuwa naenda naambia yule mama nimeshindwa kulipa kabisa. Sasa mashida ikakuwa mingi tena. Nalipia watoto daycare, kazi ni 150 naachwa na 60 bob kila siku. Sasa nikaenda hivyo mpaka sasa nikashindwa kupea watoto chakula. Kanyumba ndio yako karibu kakafungwa. Sasa huyo mama akachoka na mimi tena. Sasa hapo sasa ndio nikaanza kutafuta kazi hoteli ingine hivyo hivyo, nikaajiriwa pahali kwa kuuza nguo. Nikauzauza nguo tena na tutoto wangu sasa hata hatujaingia aka kakubwa sasa bado kanaendelea kuwa kakubwa. Kanafaa kwenda nasari lakini sina uwezo wa kumpeleka nasari. Tukaenda hivyo tukaenda hivyo sasa ndio wakaanza aka kadogo huyu mkubwa nikaanza kumuingiza kanasari. Nikaanza kumlipia kanasari kamia, hiyo nasari ilikuwa analipa 500 kila mwezi.
Wacha nikurudishe nyuma kidogo. Wakati ulikaa kwa yule mama, ulikuwa umetuambia yule mama alikuwa ameahidi kukusomeshea watoto wako. Kwani kulienda aje mpaka akatai kuwasomesha?
Huyu mama sasa venye aliona nimekaa kwake, mzigo ni kubwa. Unajua sasa niko na watoto watatu na mimi. Au si ni watu wanne. Yeye alikuwa na watoto watano na mzee. Sasa wakaona mzigo ni kubwa.
Alikuwa ameniambia naweza kaa kwake mpaka tuingize tutoto shule, lakini mzigo ikakuwa kubwa, ikakuwa kubwa na ni town. Ukumbuke hata kwa kukaa vizuri alikuwa anatuangushia mattress hapo chini, tunalala hapo chini na watoto wangu. So hakuna venye tungekaa kwake sana, na ndio maana wakaona wanirentie kanyumba ndio niweze at least kulala kwangu na wao wanakaa kwao, juu sasa mzigo ni kubwa, unaona. Sasa hapo ndio nilitoka kwao. Sasa pale nikaanza sasa kuajiriwa kwa kuuza nguo mtumba sasa. Sasa kwa mtumba nilikuwa napewa 200. Sasa nikaona 200 ni mzuri kuliko hoteli nilikuwa napewa 150. Sasa pale kwa mtumba nilikuwa napewa 200, nalipia watoto 90 bob, alafu naachwa na 110. Sasa nikiachwa na 110, sasa hiyo ndio nagawanyisha kukula na kununua sabuni ya kuvulia watoto nguo. Sometimes hata tulikuwa tunalala njaa kwa sababu pesa wakati mwingine hazitoshi. Aka katoto kalikuwa kanataka pampers, kanataka maziwa, au wengine wanataka kukula, sina uwezo. Jioni nakuja na 90 na 110 kwa sababu pale daycare nalipa 90 bob. Kila mtoto ni 30 bob, unaona. Na huyo mama lazima ningemwachia chakula huyo wa daycare ndio apee watoto. Sasa mimi hata sometimes ni ile masiku yenye mingi, masiku mingi ni ile nilikuwa nakaa njaa. Mchana yote sikuwa nakula, nilikuwa nakaa njaa. Ndio jioni niweze kuenda na kitu nyumbani. Sasa nikakaa hapo, nikakaa hapo, watoto wakakuwa wakubwa. Sasa ndio nikaigiza kasichana kanasari kalikuwa hapo, akaanza kusoma hivyo hivyo, aka kengine nako nikakaigiza, kakaanza kusoma. Sasa maisha ikaendelea hivyo, maisha ikaendelea hivyo. Nikaanza tu kuwasomesha tu pole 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 mpaka sasa 2019, wakati sasa COVID iliingia. Sasa wakati COVID iliingia, sasa hapo ndio maisha ilienda gumu, kwa sababu kila pahali unakumbuka kulifungwa. Sasa kukafungwa, alafu sasa watu wakaanza kuambiwa wa keep distance, usikaribie mwenzako. Sasa huyu mama mwenye alikuwa ameniajiri alikuwa anaendea manguo Nairobi. Sasa unaona mpaka njia zilifungwa, unakumbuka njia zilifungwa, hawako wanaendea manguo, hawako wanaendea stock. Sasa kale kasoko ndio tuliuza mpaka kakaisha. Huyo mama akaniambia sasa utaenda utafute kazi pahali kwingine kwa sababu sasa hakuna kazi. Hizi manguo zimeisha na wewe unaniambia uko na watoto. Sasa wacha nikuambie, shida ilikuwa ngumu mpaka nikafungiwa nyumba na niko na tutoto tutatu, ukumbuke watoto ni watatu, shule zikafungwa, hakuna kwa kuenda. Sasa hapo ndio nilikuja Naivasha. Nikaanza sasa, nikaangalia Naivasha, nikaona kuna kazi ya kuuza samaki.
Sasa sababu huwezi tu toka kule kwenye ulikuwa uamue tu kuja Naivasha. Nani alikudanganya ama alikuconvince akakwambia twende Naivasha kuna kazi ama twende Naivasha ni kuzuri?
Sasa huyu mama mwenye alikuwa ameniajiri kuuza nguo, yeye aliniambia saa hizi kwa sababu maguo hatuwezi uza kwa sababu kumefungwa, kwenye tunaendea soko kumefungwa, huwezi ajiriwa, hoteli zimefungwa, huwezi ajiriwa pahali, kila pahali kumefungwa na watu wanaambiwa keep distance. Alafu jioni unakumbuka watu walikuwa wanaingia kwa nyumba saa 1, unakuwa kwa nyumba hakuna kutoka. Sasa labda uajiriwe kazi kutoka asubuhi mpaka jioni saa 1 unakuwa kwa nyumba, unaona. Sasa huyo mama akaniadvise, akaniambia sasa Naivasha kuna kuwaga na samaki. Ukienda huko pengine unaweza uza samaki mchana, jioni unaenda kwako. Sasa huyo mama ndiye aliniadvise, akanipea fare na akanipea shilingi 500. Akaniambia hii 500 unaweza enda ununue ka bucket, uanze uende unanunua samaki, unaanza kuzururisha samaki. Sasa mimi nikaenda Naivasha, sasa nikaenda mpaka kuangalia kwenye kunauzagwa samaki. Sasa mi venye nilienda, nilifika kitu saa 5 ya mchana. Sasa nikaanza kuangalia huko Naivasha venye kuna kaanga, venye kuko. Mimi nilikuwa tu najiongea tu, nikipatana na mtu najiongea kwa yeye. Nikapatana tena na mama mwingine kwa stage mwenye alikuwa anauza samaki. Sasa nikamuuliza aje, mimi nataka kuuza samaki na sijui zinanunuliangwa wapi. Akaniambia samaki zinanunuliangwa huko kwa beach, alafu unaenda unaangalia bei, unaenda hata unaweza zururisha huku town. Akaniambia kwani watoto ni wako? Nikamwambia ni wangu. Nikamwambia mimi hata kwa kukaa sina hata kwa kukaa. Unaweza nisaidia hata kwa kukaa tu juu mimi sina mbele wala nyuma, labda tulale huku kwa street.
Huyo mama akaniambia, sasa mimi nakaanga peke yangu, mimi ni single, lakini naweza kukushikilia kidogo. Sasa huyo mama ndio tulianza kukaa na yeye. Mimi nilikuwa naenda nanunua samaki na nabeba aka katoto kadogo na hata utu tuwili juu tulikuwa tukubwa. Sasa mimi naenda nazururisha samaki mchana, alafu sasa jioni naenda kwa huyu mama. Ikifikia saa 1 wakati hiyo wa quarantine, nilikuwa nafika kwa nyumba saa 1. Sasa hapo sasa hiyo kazi ya samaki ikakuwa mzuri hivi, nikaona napata pampa, napata kamaziwa ya mtoto, nanunua tu samaki, naenda nazururisha, napata kamaziwa ya mtoto, napata chakula ya watoto.
Naomba nikurudishe nyuma. Wakati ulienda pale Naivasha kwa ile biashara ya kuuza samaki, kulingana na venye nakuona we ni msichana mrembo sana, na wale wavuvi wa kuvua samaki sana sana huwa ni wanaume. Kwa hiyo hawakuteka advantage yako kuona we ni msichana mrembo na umeingia kwa ile biashara ya samaki?
Hapo sasa ndio nataka kukuleta sasa. Sasa mimi nikiuza samaki pale, mvuvi mmoja ndiye alikuwa ananiuzia samaki, kwa sababu lazima ununue kwa mvuvi, unanunua samaki unaenda unauza. Sasa mimi mvuvi mmoja akaona niko chap chap sana, nilikuwa nanunua samaki mara mbili kwa siku, naenda nanunua, naenda nauza na narudi tena siku mara mbili. Huyo mvuvi akanikalisha chini, akaniambia unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Muthoni. Na akaniambia ningetaka kuongea na wewe kwa sababu venye naona uko very active sana. Akaniambia uko very active na venye nakuona naona uko sawa. Mimi nikamwambia mimi niko na watoto watatu, mimi si kasichana kadogo. Akaniambia sasa naweza kukuoa tukae na wewe kwa sababu mimi ni mvuvi na kuletea samaki unaenda unauza. Wacha nikuambie my brother, mimi tena nilitoka samaki. Kitu ya kushangaza, alinichanganya na samaki. Akaniambia nitakuwa nikikuletea samaki unaenda unauza. Sasa akaniuliza watoto wako wapi? Nikampeleka mpaka kwa yule mama. Akaenda akaongea na huyo mama, akamwambia sasa huyu msichana mimi nimeamua kumuoa na nataka kukaa na yeye. Sasa mvuvi alienda siwezi taka kumtaja jina yake. Sasa alienda akanikombolea nyumba, tukakomboa nyumba sasa single, na akanunua vitu za nyumba. Yeye na yeye akanipea story yake, akaniambia walikuwa wanakaa wakiwa watu watatu na sasa amewaondokea au wavuvi wengine, sasa tutaanza kukaa na yeye. Sasa ndio tukachukua watoto. Sasa tukaanza kukaa na yeye. Sasa mimi nikaolewa. Nikaolewa sasa. Saa hiyo ni 2020. Tumeingia 2020 sasa. Mimi sasa si nikaolewa. Sasa kijana akaniambia nitakuwa nikikuletea samaki, hata hutakuwa ukitoka kwa nyumba, nakuletea samaki unazururisha kwa hizi maplot. Ukizururisha kwa hizi maplot, wewe unakaa unaingia tu kwa nyumba mapema. Ukimaliza kazi unaingia tu nyumba mapema. Sasa harakati za kuuza samaki, mimi si nikapata mimba.
Tena.
Kijana akaniambia ukinizalia mtoto mmoja, mimi sijaiitwa baba na mtu, na natamanigi kuoa bibi kama wewe. Nilikuwa naomba Mungu anipe msichana kama wewe mwenye ako active, kwa sababu wewe uko active sana na mimi naona tunaweza fanya kazi na wewe, unaona? We kwa sababu uko chap chap sana. Mimi nilikuwa natembeza samaki, wacha nikuambie, mpaka kwa barabara nilikuwa naitwa mama samaki. Nilikuwa nauza samaki. Nakwambia huyo kijana akaniambia mimi sijaiitwa baba, na kwa sababu venye nimeshika hawa watoto wako, nataka ukinizalia mtoto mmoja nitafurahia sana. Mimi sasa hata sikujua nikipata mimba, sikuwa nimejipanga kitu yoyote, kwa sababu sikuwa na mwanaume mimi, nilikuwa nimekaa hivyo tu peke yangu. Sasa mimi nilishika mimba ya huyu kijana, na pale mwanzo akiniuliza alikuwa mtu mzuri, tulikuwa tunaongea vizuri na tukakaa vizuri, akanikombolea nyumba, akanunua tu vitu twa nyumba, akanunua kitanda, kitanda ya watoto, alikuwa amenunua mpaka ka TV, na mimi hata sikuwa nimewatch TV, na akanunua tu vitu twa nyumba. Sasa tulikuwa tunajipikia. Sasa kijana akaniambia ukinizalia mtoto nitafurahia sana, at least hata mimi niitwe baba. Wacha nikuambie, mimi venye nilipata tu mimba hivi, saa hiyo tuko 2020, nikapata mimba. Venye nilienda kupimwa nikajulikana niko na mimba, nikakuja nikamwambia Hata ndio hizi result. Nilimletea result nikamwambia ndio hizi result. Nakwambia kijana alinigeuka hapo hapo.
Na ndio alikuwa amekuahidi anataka mtoto.
Alikuwa amenipromise ati anataka mtoto. Kwanza akaniambia Mungu asaidie upate tu babangu, kwa sababu mimi tuliachwa tukiwa watoto wadogo, wazazi wetu walikufa, hata tulisomea children home, hatuna kwa kwenda, hatuna nini. Akaniambia ukinizalia babangu at least nisikiange tu hiyo baba yangu, nitafurahia sana, na wewe ni mke wangu, na hadi tutaenda, nitaenda kujua kwenu. Mimi si nikashika mimba. He, wacha nikwambie venye nilishika mimba nikamletea result. Nakumbukanga kulikuwa asubuhi venye alitoka uvuvi wa samaki, walikuwa anaenda kuvua samaki usiku, wanakuja asubuhi, wanalala kwa mto, wanatafuta samaki mpaka asubuhi. Sasa asubuhi yake ndio alikuwa anakuja. Sasa mimi asubuhi hiyo yenye alikuja, mimi niliamuka, nikaoga, nikaenda hospitali, nikaenda nikapimwa, nikakuja na result nikiwa nimefurahia. Venye nilikuwa nimekuja nimefurahia, nikamletea result. Nakumbukaga alikuwa amelala, nilimkuta amelala. Nikaenda kwa kitanda, nikamshika hivi ati sasa ndio nifurahie juu nimepata mimba yake. Nilienda nikamwambia, "Hey my dear, mimi nimepata mimba. Niko na result ndio hizi." Mimi aliamuka akakalia kitanda hivi. Akaniambia sasa hii ni kitu ya kuniambia. Akaniambia si uliniambia nikipata mimba utafurahia? Na saa hiyo tulikuwa tumekaa miezi 3 na yeye. Only 3 months ndio tulikuwa tumekaa na yeye. Nakwambia mimi aliamuka akakalia kitanda hivi. Akaniambia usifikiri ati nimefurahia sana. Nikamwambia si uliniambia nikipata mimba utafurahia? Akaniambia hata kama nilikuambia hivyo sikuwa nimefikiria ni haraka hivi. Nikamwambia sasa unasema hivyo na tayari ndio hizi result. Nakwambia kijana alinigeuka hapo hapo. Alinigeuka hapo hapo. Kijana akaanza madharau. Unaona hiyo miezi 3 kijana alianza madharau. Alikuwa mpaka ananinyamazia hadi siku 2 hadi siku 3. Mimi nakwambia niliona dunia imenigeuka. Kijana akaanza mpaka kunichapa. Akiniuliza kitu alikuwa ananiuliza na vita. Zile samaki alikuwa ananiletea nauza, zikaisha hivyo. Sikuuza tena. Mimi nakwambia kijana alinigeuka, akanigeuka mpaka mimi mwenyewe nilishangaa. Guy, mimi nilishangaa nikaanza kulia, nikamwambia Mungu wangu, hii mashida, kwani mimi nilirogwa na nani? Kwani hii ni shida gani? Sasa tena nimepata mimba ingine tena, huyu tena ameanza kunigeuka na hata sijazaa hata mtoto bado, sijazaa bado. Kijana alianza kunigeuka, akaanza kunichapa, kuniuliza kitu kwake kulikuwa vita. Hadi imagine umeshawahi sikia ati hadi mwanaume wa mtu analipigi mtu. Huyo mwanaume alikuwa ananirape. Hakuwa analala na mimi vizuri. Alikuwa ananirape, ananifanyia ni kama unyama na niko na mimba. Alikuwa mpaka ananifanyia kitu baya mpaka kwa kitanda, alikuwa ananifanyia mambo mabaya sana na niko na mimba. Na sasa ukumbuke mimi hakuna pahali ningeenda kwa sababu sina mbele wala nyuma. Hii ni COVID, hakuna pahali naweza enda. Nategemea tu tusamaki twenye ananiletea. Yeye anaenda, yeye alikuwa analipa nyumba na ananunua chakula. Akaanza sasa mpaka kusema watoto hata si wangu, kwanza hata siwataki kuanzia saa hii. Guy, nakwambia kijana akanigeuka. Mimba ikiwa na miezi 5, nakumbukaga kuna siku aliamuka, mimi niliamuka nikamwambia anipee pesa ya kununua maziwa. Akaniambia nipatie hiyo rongi yangu iko hapo. Kumpatia rongi ati alikuwa ameweka 200. Hakuwa ameweka 200. Alafu kijana alikuwa anacheza karata. Unajua karata? Alikuwa anacheza karata. Sasa ni kama alienda akakuliwa hiyo karata hiyo 200, akasahau, akafikia iko kwa mfuko. Venye mimi nilimwambia asubuhi anipee pesa ya maziwa, akaniambia nipee hiyo rongi nikupatie pesa ya nini ya maziwa. Kumpatia rongi, akatafuta akatafuta mifuko yote ine akakosa. Akaniambia unaniitisha 200 na umeshachukua tayari. Nikamwambia mimi sijachukua, hata sijaguza nguo yako, hata sijachukua chochote, sina kitu. Nakwambia aliamuka akafunga mlango na kufuli akaweka funguo ndani ya mfuko yake. Sasa hiyo amevaa rongi. Nakwambia alinichapa na mchipi, akinikanyaga chini. Mtoto aligeuka kwa tumbo akakaa chini hivi, tumbo ikiwa na miezi 5. Mtoto akiwa kwa tumbo na miezi 5 alikaa chini kwa tumbo. Akashtuka, na hapo hapo Akaanza sasa, katoto kakaanza kukonda kwa sababu sasa mimi nakapea stress, sikuli, nakapea stress, mimi nikaanza kukonda kabisa juu ya hii vita, na singeenda pahali, singeenda hata kumshtaki, hakuna pahali ningeenda, na singeenda kuambia mtu. Ukumbuke kwetu siwezi rudi, sasa mimi sina kwetu, hakuna pahali ningerudi. Sasa mimi siku moja, mimba ikiwa na miezi 7, hapo hiyo siku ndio ilikuwa wazi, kwa sababu alinichapa kichapo ya umbwa na akanichukua akanipeleka hospitali. Venye aliona nilianza kubleed, alinichapa, akanichapa na akanirape. Venye alinirape, hapo sasa ndio mimi nilianza kubleed. Venye aliona nitakufia kwa nyumba, akanipeleka hospitali na akaniambia, "Usiongee na daktari, mimi ndiye nitaongea na daktari. Ukiongea na daktari, tukirudi kwa nyumba naenda kukuua na niue watoto wako." Sasa mimi kwa sababu sikuwa nafikiria ati naweza ambia mtu, mimi sikuwa naambia mtu. Juu alikuwa akinichapa na nifungia kwa nyumba, singeenda na singeambia mtu. Hata hiyo plot tulikuwa tunakaa, alikuwa amenikataza hadi kuambia mtu yeyote. Singeambia mtu yeyote kwa hiyo plot. Hakuwa anataka niongee na mama ama kusalimiwa kwa barabara. Alikuwa amenifungia kwa nyumba. Lakini pale mwanzo ukumbuke akinioa alikuwa mtu mzuri na alikuwa amenipromise. Lakini venye nilipata mimba ni kama hakuipenda. Na ukweli ilikuwa mimba yake, ilikuwa mtoto wake. Haya. Sasa venye alinipeleka hospitali mimba ikiwa na miezi 7, akaambiwa, mimi nikasikia na masikio yangu, akaambiwa na daktari, "Hii ni emergency. Hii ni emergency. Huyu anafaa kufanyiwa operation, tutoe huyu mtoto kwa sababu hata huyu mtoto amekufia kwa tumbo." Nakwambia mimi nikapelekwa theater huko North Kinangop na nikafanyiwa operation 2021. Nakumbukaga kulikuwa 2021 mwezi wa 11 tarehe 21 saa 5 ya mchana. Nakumbukanga mpaka siku, nawekanga mpaka date. Mimi nakuambia nikafanyiwa operation, ilikuwa gumu sana. Nikachinjwa, sijawahi ingia theater, lakini mimi venye niliingia theater, mimi niliona sasa huku ni wapi niko, nikashindwa huku ni wapi, kulikuwa kubaridi. Sasa mimi kuangalia madaktari wote wanakaa uoga, mimi sijawahi fanyiwa operation tena, ni ya kwanza. Lakini daktari venye alinitoa nguo, kuna kitu aliona. Akaniuliza, "Na kwani umechapwa?" Nikamwambia, "Hapana." "Ni nini?" Venye mzee alikuwa ameniambia nisiongee, huyu kijana alikuwa ameniambia, "Ukiulizwa na daktari yoyote umwambie ulianguka. Usimwambie ulichapwa, umwambie ulianguka. Kwa sababu ukimwambia ulichapwa utanipata." Sasa wacha nikwambie, mimi venye daktari alinitoa nguo, ndio sasa anidunge sindano na hapa nyuma ya kufanyiwa CS. Najua unaijua. Daktari ndio akaona vilema huku kwa mwili, akaniuliza ni nini, nikamwambia mimi nilikuwa naanguka anguka, ndio maana niko na vilema. Mimi akanidunga sindano na nikafanyiwa operation. Kutolewa mtoto, mtoto hakuwa amekufa. Katoto kalikuwa uhai, but kalikuwa kanapumua huko nyuma, kalikuwa karibu tu kaende. Kakakimbizwa nursery kwa North Kinangop 2021 saa hiyo. Kakawekwa kwa ward, kakaangaliwa sana, kakawekwa kwa maoxygen, nini nini, na mimi nikatengenezwa na nikapelekwa kwa ward. Nikiwa kwa ward, nilipitia shida kubwa sana, kwa sababu hiyo hiyo siku tu yenye nililetewa, hiyo hiyo siku tu yenye nilifanyiwa operation, kulikuwa mchana saa 5 na nikapelekwa kwa ward. Katoto kakapelekwa kwa nursery. Huyu kijana juu bado alikuwa hiyo hospitali, venye nilipelekwa kwa ward nilikuwa natetemeka hivi juu kule kwa theater kuna kuaga kubaridi sana, kuna kuaga kubaridi sana. Sasa akaambia daktari, "Huyu juu venye anatetemeka hivi, anaweza kula nini ama kukunywa nini?" Akaambiwa, "Huyu hawezi kula chochote kwa sababu ametoka theater saa hii, labda umuletee kamaziwa kamoto akunywe kidogo." Alienda hapo kwa gate ya kwa Ng'othi, alienda hapo kwa Ng'othi, akaenda akachemshisha maziwa na akanunua kathamos. Sasa yeye na mafikirio yake, akafikiria juu nimezaa, hiyo maziwa, akanunua cocoa, akaweka kwa hiyo maziwa, akaniletea kwa ward saa 7 saa hiyo. Kuletewa kwa ward, Saa hiyo hata niko tu hapo hivyo, niko na catheter ya makojo, niko hapo tu, niko tu kwa madawa. Akakuja akanishukua hivi, akaniweka maziwa. Kuniweka maziwa ikaanza kuteremuka, ikateremuka mpaka kwa tumbo. Nikameza mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kumeza mara ya tatu nikaanza vomiting, nikaanza kutapika. Sasa venye natapika, the more natapika, the more uzi zinatokana, kwa sababu niko fresh, nimetoka kwa theater saa hiyo hiyo. Sasa venye aliona natapika sana, akaendea daktari. Kuendea daktari na kuambia daktari, alikuja akamkataza kunipea hiyo maziwa. Nikarudishwa theater. Kurudishwa theater, kumbe hata mauzi zimeanza kutokana. Juu venye na vomit na huku kunatokana. Nikarudi kwa theater mara ya pili. Wacha nikuambie, nakuambia niliumia. Niliumia, nilipatana na uchungu. Nikaenda nikashonwa tena hapa mwisho. Nilishonwa tena kidonda yenye inauguanga mpaka wa leo. Hiyo kidonda ni mbaya sana, inauguanga mpaka wa leo. Sasa huyu kijana daktari akamwambia aende kwanza, akaenda, akaambiwa aende akuje kesho. Sasa ukumbuke kuna watoto watatu nimewaacha kwa nyumba. Sasa hao watoto akaenda, alikuwa anawapea chakula wakati tu yeye anataka. Sasa ukumbuke nimeachwa hospitali na niko na katoto kwa ward, kwa nursery, na mimi niko kwa ward. Sasa mashida hapo ikakuwa mingi huko hospitali, naumia, niko na mauchungu. Sasa kijana hakuji kuniangalia. Kijana alikuwa anapigia daktari simu, anamuuliza mimi naendeleaje, kwa sababu mimi hata simu sikuwa na simu. Anamuuliza huyo Regina anaendeleaje, anaambiwa tu ako salama. Akaambiwa siku moja after wiki 2 akaambiwa akuje. Sasa katoto kalitolewa kwa nursery after 2 weeks, nikaletewa kwa ward kakijana. Kalikuwa kakijana ka smart, kalikuwa kanakaa kamuhindi. Sasa huyo kijana ndio alikuja akaita huyo kijana baba yake jina, akaenda pale akaandikisha jina ya babake. Sasa kutoka hapo sasa ndio akaandikisha jina. Sasa daktari akasema sasa hawa wanaweza enda nyumbani siku fulani. Sasa bili ikatengenezwa. Saa hiyo huyu kijana akaenda akachangisha pesa, akachangisha pesa mpaka akalipa bill, tukatoka. Venye sasa tulitoka tukaenda nyumbani, ile nyumba tu, nikijua tu hiyo nyumba iko na maneno yake. Sasa venye tulifika kwa nyumba, nikamwambia mimi ombi lenye naweza kukuomba ni moja tu, tafadhali wakati huu usinichape, kwa sababu mimi uchungu yenye iko kwa hii mwili siwezani nayo. Sasa matiti ndio hii, matiti ikagonjeka mastitis, kidonda hakijapona na na bleed. Unaona, nilikuwa na uchungu mara tatu, nina bleed na niko na kidonda na matiti imegonjeka. Sasa kijana nikamuomba sana, nikamwambia usijaribu kunichapa. Sasa saa hiyo msichana wangu sasa ni mkubwa sasa. Sasa watoto ni wakubwa, wanajielewa sasa. Sasa kutoka hapo sasa ndio tukakaa miezi 2. Tukielekea mwezi wa tatu, mzee akaniambia anataka kulala na mimi. Nikamwambia mimi bado na bleed, sijapona, na matiti moja ni mgonjwa sana. Hata nilikuwa naenda clinic, naenda kutibiwa hiyo matiti. Sasa siku moja huyo kijana alikuja akiwa mlevi. Alikuja na kuambia akanirarua. Akanirarua, akalala na mimi, akanirarua. Ile kidonda ikaanza ku crack. Unaelewa ile ku crack? Ikaanza ku crack. Venye alijua venye amefanya, aliniachanisha kwa nyumba. Sasa hapo ndio nilituma kasichana, nikakaita, nikakaambia, "Enda hapo kwa barabara usimame. Mama mwenye yote utaona akipita, umwambie akuje huku kwa nyumba, mkuje na yeye." Sasa ndio msichana alikuja na mama fulani. Huyo mama wakakuja na yeye, huyo mama akakuja akaingia ndani. Nikamwelezea venye kumekuwa kukiendelea, venye niko mpaka katoto, nikamwambia aniangalie huyo mama. Mama kuniangalia, akaona venye mimi nimefanyanishwa, akanipeleka hospitali. Tukarudi rudi huko tu kwa Ng'othi tu tukarudi. Kwenda huko, nikaambiwa siwezi lazwa kwa wodi na katoto. Katoto kakarudi na huyu mama. Ni kadogo kako na 3 months. Sasa huyu mama nikamwambia aende achukue watoto akae na wao. Mimi sasa tena nikalazwa kwa ward tena. Kulazwa kwa ward, Nikashindwa kutembea miguu, miguu yote yangu mbili ikakufa, na nikashindwa kutembea kabisa. Nikapelekwa kwa picha, kupelekwa kwa picha na madaktari ndio nikapimwa, nikaonekana niko na blood clot. We, mimi sasa mimi sijui blood clot ni nini, nika clot miguu yote mbili. Sasa daktari akaniambia, unajua sasa kuna shida imeingia kwa mwili yako. Sasa wewe uko na blood clot. Na sasa hii kidonda tena. Sasa wewe na hii matiti tena. Sasa wewe uko na mashida mingi aje? Na mimi ndio nikalazwa huko kwa ward. Sasa mimi ndio nikaanza kutibiwa blood clot, matiti, kidonda. Hey, nilikuwa natibiwa kidonda, matiti na blood clot. Zote zikiwa tatu. Niko kwa ward. Nalia sasa mpaka mimi nikaona sasa maisha yangu imeharibika hivyo. Sasa mimi nikakaa, nikakaa, nikaanza kuletewa wheelchair. Sasa hiyo naendelea kukunywa dawa, nikaendelea sasa kutembezwa na wheelchair, nikaenda hivyo mpaka nikaachishwa wheelchair, nikaletewa hizi miti mbili. Sasa nikaanza kuenda na miti mbili hivyo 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 hivyo. Sasa kutoka hapo sasa ndio nikaenda tu nikisikia vizuri, madaktari wakaenda wakinitibu tu, wakang'ang'ana, wakang'ang'ana. Siku moja, na unajua nilikaa hiyo hospitali miezi ngapi? Nilikaa miezi 3 na hiyo ugonjwa ya clot. Nilikaa 3 months. Na ukumbuke kuna watoto nimeacha kule nyumbani. Na huyo mama hata hana uwezo. Aliniambia kwanza hata hana bwana, hana uwezo, hana nini, hana kazi. Na saa hiyo sasa tumeingia 2022. Tumetoka 2021, sasa tuko 2022. Sasa kutoka hapo sasa ndio huyo mama akaanza mashida, hata hakuwa anakuja kuniangalia hospitali kwa sababu hana hata fare, hana chochote, nani ako na watoto wake na wangu sasa watatu. Sasa mimi sasa kasichana kangu ndio walianza kwenda na yeye kuvua manguo. Sasa msichana wangu alianza mashida mapema kwa sababu alianza kuvua manguo nini nini. Kijana walikuwa anaenda kuchibua hizi minyongoro zenye zinauzangiwa wavuvi za kutega samaki na huko una hizo vitu zinaitwa ndoano. Wanaenda wanachibua minyongoro, wanaenda wanauzia hao watu ndio wanapata chakula huko. Sasa nikiwa pale kwa ward nikamaliza 3 months. Sasa mimi nikaanza kutembea na miti na miti hivyo, nikaenda nikaacha mti moja, nikaenda kutembea na moja, nikaenda hivyo nikifanyiwa practice, practice, therapy nini, mpaka sasa nikaanza kutembea hivyo peke yangu, peke yangu, peke yangu. Sasa daktari akaniambia sasa unaweza sasa pewa ruhusa. Sasa wacha nikuambie, napewa ruhusa aje na sina pesa ya kulipa bill? Sasa mimi tukiwa huko kwa ward, kuna msichana alikuwa amekuja huko kama 1 week. Alikuwa amegonjeka, hii magoti moja ilikuwa imefura yake. Sasa kuna kijana alikuwa anakuja kumwangalia kutoka Nairobi mpaka kwa Ng'othi, alikuwa anakuja kumwangalia. Sasa huyo kijana hiyo siku akakuja. Huyu msichana akamwambia, huyu mama unaona hapa ako na mashida mingi sana, hata kuna watoto ameacha. Na hata alikuwa na katoto ka kunyonyesha. Akakuja huku akalazwa na amepona saa hii, lakini hana pesa ya kulipa bill. Sasa huyo kijana akataka sana kuniuliza maswali. Akaniuliza, sasa watu wenu wako wapi? Nikamwambia mimi hata sina watu wetu, walinifukuza. Na sasa hii bill utalipiwa na nani? Akaenda hapo kwa manasi akawauliza, bili ya huyu msichana ni pesa ngapi huyu mama? Akaambiwa bili ya Muthoni ni kubwa sana na sijui kama mtawezana nayo. Akasema anataka kuiona. Bili yenyewe ilikuwa kubwa sana. Huyu kijana imagine, na simjui, niliona kama ametumwa na Mungu, alinilipia hiyo bill yote Sana, na dibiaga tu Mungu ambariki kwenye yako.
Mungu ambariki sana.
Akanilipia bill na akanipeleka mpaka nyumbani kwenye hao watoto wangu wako. Akaniambia tutaenda nione hao watoto venye wanaendelea. Sasa tukaenda mpaka huko, sasa tukakuta watoto na yule mama bado anang'ang'ana tu. Msichana wangu sasa anaendanga kuvua manguo, vijana wanaendanga kuokota hizo minyongoro, zinaitwa minyoo hizo, wanaenda kuuza. Sasa hiyo ndio kazi watoto wangu wanafanya, hata hawasomi. Wakaendelea hivyo na mashida na mashida ya kusoma, hawasomi vizuri, wanasoma wakifukuzwa. Sasa si ndio COVID ikaisha, sasa watoto wakaambiwa warudi shule. Sasa nikaenda mashule za maserikali kujaribu kuwatafutia shule. Sasa mimi pale na blood clot yangu, sasa ukumbuke nikitoka hospitali daktari akaniambia hizi madawa utaendelea nazo kukunywa kabisa, kwa sababu clot haiishangi, clot inajifichanga lakini haiishangi, utaendelea kukunywa dawa.
Na dawa ni expensive sana, kwa sababu hata huko kwa Ng'othi zilikuwa zinatumanwa huko Nairobi. Sasa mimi nikaambiwa utakuwa ukienda nini, ujaribu sana utafute hizi madawa uwe ukikunywa. Sasa mimi sikuwa na uwezo wa kutafuta madawa. Sasa kasichana kangu ndio kalikuwa kanaenda anavua nguo, tunatafuta chakula. Ile nyumba tulikuwa tumekaa ilifungwa na landlord, ukumbuke hivyo. Sasa tunakaa kwa huyo mama. Sasa vibarua, sasa tukaanza vibarua. Mimi nikienda kibarua ya kuvua nguo, nikiinama tu hivi 5 minutes na ganda miguu yote, imagine, nakaa chini. Sikuwa naweza kuvua nguo. Nikivua nguo, imagine, na ganda after 5 minutes na ganda miguu. Sina dawa ya clot ya kukunywa, sina anything. Aka ni katoto kameacha kunyonya. Sasa labda kakunywe maziwa. Sasa msichana wangu ndio anaenda kuvua nguo na vijana anaenda kuchibua hiyo minyoo. Sasa huyu mama akachoka na sisi akatufukuza hiyo nyumba kwake. Sasa akaniambia sasa utajipanga na watoto wako, sasa mzigo imekuwa kubwa. Sasa tulienda tukapewa kinyumba kenye hakina chochote. Hiyo nyumba tulikuwa tunaifunga tu, tunalala chini. Tunakaa hivyo msichana nilikuwa na sasa tulikuwa tunaenda tunaomba kazi. Mimi napewa kazi ya kuosha vyombo na yeye msichana anavua nguo. Unaona? Sasa mimi nikiosha, hata kusimama hivi kuosha vyombo nilikuwa bado naganda mguu. Naganda mguu nakaa chini. Usiku sasa kuna wakati nilienda hospitali, daktari akaniambia niwe nikihang juu. Nikiwa kwa nyumba nafungilia shuka pale na ihang hivi juu, ninasikia maji ilikuwa inateremka hivi, maji inateremka na ikojoa yote kwa sababu ilikuwa inafurishwa na maji na sina dawa ya clot. Sasa mashida ikakuwa mingi, ikakuwa mingi, watoto sasa hawasomi, sasa ni vibarua vibarua. Mashida ikakuwa mingi, nyumba hiyo nyumba tulikuwa tumepewa, mwenyewe akakuja akasema anataka nyumba yake. Mimi nikachukua watoto wangu, tulikuwa tunatembea tu kwa mabarabara, tunatembea tunatafuta kwa kulala. Sasa siku moja ndio tukaenda tukachukua kanyumba ka 500. Sasa hapo ndio na ni mbali sana, tulikuwa kanyumba kenye hata kakakuwa kazuri, ni kama tope tu. Sasa hapo sasa ndio tulikuwa tunakaa tunafanya tu kazi ya vibarua vibarua. Msichana akienda pahali vibarua, tunapewa mpaka manguo za kuvaa, tunapewa manguo, chakula zenye zimebaki kwa hiyo boma ndio zinaunganishwa zote, tunawekewa sufuria, tunaenda nazo, tunaenda kupelekea watoto. Sasa shida ikakuwa hivyo mpaka wa leo. Sasa mpaka wa leo blood clot inanisumbuanga sana. Siwezi fanya kazi ya kuinama, siwezi fanya kazi ya kutembea sana. Nikitembea sana miguu sasa inafuranga yote mbili, inabidi nakaa chini mpaka wakati itaisha hiyo kufura, alafu tena naihangigi juu. Haya, sasa msichana wangu sasa ndiye anaendanga kibarua, anavua nguo. Kutoka hapo vijana na wao wanaenda tu vibarua. Akienda kujenga anaambiwa hawezi kuwa fundi kwa sababu hata nguvu hana, hata hiyo kazi ya mikono akipewa wheelbarrow iko imejaa kokoto abebe, inamshida kwa sababu hana ile nguvu sana. Sasa tulikuwa tunapewa mpaka malazi, tunapewa mpaka chakula. Sasa maisha ikakuwa ngumu. Maisha sasa inakuanga ngumu kwangu sana. Mimi kukula inakuanga ni shida, kupata kitu ya kukula ni shida. Hizo madawa za blood clot nafanga kuzikunywa mpaka wa leo, lakini shida inakuanga ni pesa, sinanga pesa ya kuzinunua. Chakula ni shida, unaona.
Muthoni, ningeomba kabla tuendelee, unipe namba yako ya simu.
Sasa mimi namba yangu ya simu ni 0768
0768 95 28 20.
95 28 20.
Jina italeta nani?
Regina Muthoni Kariuki.
Regina Muthoni. Turudie tena hiyo namba kabla tuendelee.
0768 95 28 20.
0768 95 28 20. Kulingana na venye umetuelezea, kwanza ningeomba mtu yoyote anatusikiza pale nyumbani, tumsaidie kununua tu hizo dawa. Namba yake ndiyo hiyo. Kwa majina imesema italeta Muthoni. Tumsaidie kununua hizo dawa aweze kupata nguvu ya kutembea, aweze kupata nguvu ya kutafutia watoto chakula. Pole sana Muthoni. Pole sana. Mungu atakusaidia.
Amen.
Tuendelee Muthoni.
Sasa mashida inakuanga hivyo sasa. Sasa kasichana kuna siku moja kalienda kuajiriwa maid. Sasa kwenye alienda kuajiriwa maid, Huko ndako alitaka kushikwa na kijana wa huko. Sasa ndio akatoroka akakuja akaniambia venye kumeendelea, nikamwambia asiajiriwe maid tena, tukae tu na yeye, na ni kasichana kazuri. Akaniambia tu tukae na yeye, nikamwambia usiajiriwe tena. Hii mashida siku moja najua Mungu wetu tu atakuja na atatusaidia. Sasa nikiwa tu kwa hiyo safari yangu ya blood clot, sasa ndio nikagonjeka macho. Sasa juu ya vumbi nikagonjeka macho, macho yangu ilikuwaga na shida kutoka kitambo. Sasa nikaenda hospitali nikaambiwa nataka kupimwa miwani juu macho yangu ni baya. Hata hii moja nilikuwa nimeambiwa inaweza chinjwa kwa sababu huyu kijana mwenye aka katoto kadogo, kuna siku unaona kuna kisu ingine tulikuwa tunakatakata nayo boga, haikuwa ile sharp sana. Alishukua, alikuwa anataka kuniua nayo. Hiyo kisu ilikujia hapa. I think hata nikitoa hizi glass zangu hapa hivi nakuaga na mauzi zimeshonwa hapa, zinakuanga tu zimeshonwa hapa kwa macho, nakuaga na mauzi. Sasa hiyo macho sasa nisipovaa hizi glasses sionagi vizuri, alafu wakati kuko na jua, lakini hizi glasses si za macho. Ninataka kupimwa glasses za macho. Naweza taka sana mtu tu anaweza jitolea tu anipimishe glasses, alafu anibuyie tu madawa. Mtu mwenye tu Mungu atamuguza tu anisaidie tu. Watoto sometimes tunalalaga njaa, mashida. Sasa mi hata nikikuja nilienda nikaomba nguo, naweza kukushtua sana. Mimi nilienda nikaomba nguo, hizi nguo nilienda nikaomba, hata ni kubwa kuniliko. Nilienda nikaomba nguo kwa sababu hadi maguo ni shida, kupata hadi pads ni shida. Nikianza kubleed nableedingi sana kwa sababu clot wakati hii miguu imeganda na nashikagwa na shida ya kubleed nableedingi sana. Alafu hii kidonda ya CS haijawahi pona vizuri, siwezi shika kitu mzito, hata mtungi ya maji siwezi beba.
Pole sana Muthoni. Pole sana. Ungependa kufanya kazi gani, Muthoni?
Mimi naweza omba sana, naweza penda kama kibanda. Mimi naweza penda sana kibanda kwa sababu kibanda inapeanga watoto chakula na kibanda iwezi kuwa na kazi ngumu. Msichana anaweza niendea vitu na aniletee kwa kibanda na tuweze kuuza na yeye, ama kuuza manguo ama duka chenye tu mtu anaweza tu saidiwa na Mungu tu anisaidie. Kazi yenye si ya kutembea, kazi yenye tu nitakaa hapo tu naweza fanya kazi, nilishe watoto na niweze kulipa nyumba. Kama saizi nakwambia niko na miezi 4 na hata nimepewa notice ya kuhama nyumba, na hata hiyo nyumba yangu hata ukiona tu utalia tu. Kifua, ako katoto kangu kadogo ni kagonjwa saa hii, ni kagonjwa macho na kifua, kwa sababu pale nikikazaa, ukumbuke kalikuwa na 7 months, hakakuwa kamefika, kakaanza kuwa na shida ya huku ya bavu, pneumonia ya bavu inakashikanga sana. Alafu nikaambiwa ako na shida ya lungs. Sasa mimi sikufuatilia hizo makliniki zake kwa sababu ya shida. Huyu mtoto anafaa kuenda hospitali, sinaga uwezo wa kumpeleka hospitali, sina SHA, sijai register SHA kwa sababu sina uwezo. Mimi mwenyewe sina uwezo ya kufanya kazi mingi, kwa sababu hata nikienda kuinama kuvua nguo simalizangi, nikienda kibarua silipangi kwa sababu simalizangi kibarua. Sasa unaona, sasa mashida inakuwa mingi. Saa hizi nilikuwa nimepewa notice nitafukuzwa hako kanyumba, sijalipa nyumba, hakuna chakula. Mimi kukula nikikwambia saa hii tumekaa 3 days bila kukula chakula. Mtoto wangu anakaa ni kama kukufa anakufa. Kamekonda nashindwa hati mi hata nawaangalianga hivi nalia tu, nalianga tu kila saa. Mimi nalianga, nalianga kila saa. Machozi inatokaga kama maji. Mimi naulizanga tu Mungu wangu, ni nini baya, ni nini nilifanya? Lakini nilirudi nikasikia mama yangu aligonjekanga, vijana wetu waliuza shamba yote, mpaka huko kwenye tulikuwa tunaita ni kwetu, hakuna, hakuna kwetu. Kuliuzwa kwetu kwote, na nikasikia mama yangu alichukuliwa na mtu, anakaaga kwa mtu, hata si kwa mtu wetu, alichukuliwa tu na msamaria mwema juu ati alikuwa karibu kutupa bao. Vijana waliuza shamba yote na wakamfukuza huko. Sasa mimi sina kwetu naweza enda, na saa hii niko na watoto wanne, sina uwezo, sina uwezo.
Huyo baba yao watoto watatu aliniacha, huyu wa pili aliniacha. Sasa wote wameniachia watoto wanne, sina uwezo, sina kazi, sina uwezo kukula. Nakwambia mi hata saa hizi venye tu nimekaa hapa, hata saa hizi nasikia tu miguu imeanza kuganda. Sikaangi chini sana, nafaanga na prefer tu kukaa, nikikaa chini sana nasimama, either nisimame ama nilale.
Muthoni, pole sana. Mimi ningependa kukuambia kwanza, we ni mwanamke shujaa sana. We ni mama jasiri sana. Sababu si mama wote hupambana watoto wao wapate chakula. Na kulingana na stori ya maisha yako, mimi ningependa kukuambia hivi. Leo ndio mwisho wa machozi yako. Leo ndio mwisho wa kilio yako. Kuna mtu mahali sahihi ameamua kubadilisha maisha yako kabisa. Kuna mtu mahali amesoma kutokana na stori yako na hawezi kuacha hivyo. Ningekwambia hautawailia tena kwa hii maisha. Usikufe moyo. We ni mwanamke shujaa sana na Mungu akubariki.
Mimi nilipromise watoto wangu kitu moja, nikawaambia hata venye mliachwa na mababa zenu, mimi sitawahi waacha, kwa sababu sana ananiulizanga, mama, baba yetu aliendanga wapi? Sisi tulizaliwa na nani? Akiniuliza hiyo maswali nalianga sana. Nikawaambia Mungu tu ndiye anajua hii yote ilifanyika hivyo kwa nini, lakini sitawahi waacha. Hata tukifukuzwa kwa nyumba, mnaonaga hata tukilala kwa barabara na nyinyi, hata si siku moja tumeshawahi kulala kwa mavibanda, tunalala kwa mavibanda na sijawahi waacha. Mimi sijawahi waacha, napitianaga na mambo mingi sana sana. Sijawahi enda kulala na mwanaume ati ndio nipe watoto wangu chakula. Sijawahi waacha nikaenda pahali nalalanga na wao, hata kama ni nje, hata kama ni wapi, hata kama ni kulala njaa, tunalala na wao.
Mungu akubariki sana.
Saizi mimi Nasikia hadi nakauka, sijakula hata siku 3, sijakula hata, sina nguvu, sina hata nguvu. Na hata kuna siku nilijaribigi kujiua, nimejaribu kujiua mara kama mbili, lakini Mungu akakataa na mimi. Nikaona Mungu hajamaliza na mimi, na nikaambia Mungu aniondolee hiyo roho ya kujiua isiwahi niingia tena, kwa sababu kuna siku nilikuwa nimefikia kujiua na niue watoto kwa sababu ya shida. Lakini nikaambia Mungu wangu anisaidie nisiwahi jifikiria kujiua. Nikipatana na mtu ananiambia wewe uko smart sana, hata hukai shida, namwambia ni Mungu tu, Mungu ananipea tu favor yake tu, naonekana mimi ni kama sina shida, lakini kusema ukweli niko na shida kubwa sana na niko peke yangu. Saizi ni kugumu sana kulea hawa watoto ukiwa peke yako, si rahisi, si rahisi, ni inakuanga ngumu sana.
Pole sana, pole sana Muthoni. Mi niko na imani shida imeisha kabisa. Pole sana. Wale watu mnatuona pale nyumbani, ningeomba tumfute Muthoni machozi. Namba yake ndio iko hapo chini. Ile kidogo uko nayo ni 50 bob, ni 30 bob. Ningeomba tumwekee kwa simu yake aweze kupata hata unga, aweze kupata chakula, aweze kufuta machozi ya watoto wake. Muthoni, Mungu akubariki sana. Umepigana vita vikubwa sana. Na usilie.
Sana.
Ninatumai maisha yako yatabadilika baada ya hii video. Ninatumai utapata biashara ya kulisha watoto wako.
Okay.
Ninatumai utapata dawa za kukunywa uweze kupata nguvu ya kutafutia watoto wako. Ningependa urudie namba yako kwa mara ya mwisho.
Namba yangu ya simu ni 0768 95 28 20.
0768 95 28 20. Jina italeta Muthoni.
Regina Muthoni Kariuki.
Regina Muthoni Kariuki. Turudie tena.
Mimi naweza 0768 95 28 20.
0768 95 28 20.
Naweza penda sana mtu tu mwenye tu ataguzwa tu na Mungu, mtu mwenye tu ataguzwa tu na hao watoto anisaidie tu, kwa sababu si kupenda kwangu. Mashida ilinianza nikiwa na 14 years. Sijawahi furahia marriage yoyote, sijawahi furahia ndoa yoyote. Siwezi sema ati kuna ndoa nilikaa na amani ya kwanza na ya pili. Sijawahi kuwa na mwanaume nikafurahia mimi. Hata sijui marriage ni nini, sijui kufurahia kwa ndoa ama kwa mwanaume. Sijawahi kuwa na mwanaume hivi nikafurahia mimi. Ni mashida tupu, ni mashida tupu, na mwanaume ananiachia tu mtoto. Na mimi nikaambia Mungu anisaidie nisiwahi acha hawa watoto.
Pole sana. Pole sana Muthoni.
Hizo dawa ni expensive sana za blood clot, siwezanagi kuzinunua.
Utapata hizo dawa leo Muthoni. Utapata hizo dawa.
Nimeweka namba yako hapa chini na hizo dawa leo utanunua na utanipigia simu ukiniambia nimenunua hizo dawa. Usikuwe na wasiwasi. Kwa yule mtu unatuona pale nyumbani, make sure umesubscribe, umelike na uweze kushare hii video, ndio uweze kutuconnect na mtu mwenye anaweza kusaidia Muthoni. Kama wewe uwezi, maybe ukishare kuna yule mtu ataona hii video na aweze kubadilisha maisha ya Muthoni. Nimeshukuru sana na Mungu awabariki.